Wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zetu wanaitwa sasa kupewa daraja takatifu la upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadri wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadri ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadri, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlipokea kwa furaha. Kwa kutafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuata kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii Mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kutimiza daima kazi ya kiukuhani katika kazi ya mapadri kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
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 Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkihudumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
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 Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika
Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Filipo, Mtakatifu Bartolomayo, Mtakatifu Mathayo, Mtakatifu Simoni, Mtakatifu Tadei, Mtakatifu Matia, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Fransisko na Dominiko, Mtakatifu Fransisko Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Petro, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Benedikto, Mtakatifu Simeoni, Mwenye heri Clementina Nangepeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Raso Amalrico, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Carlo Acutis, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu
Wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. Baba Mwenyezi, tunakuomba wape hawa watumishi wako hadhi ya upadri. Utie upya moyoni Roho wako Mtakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa.
Za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda na kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, kuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Na sasa Baba Askofu anatakiana nao amani na mapadre. Jiongee kwa namna mlivyokuja wakati wa kuweka mkono, kuwapatia amani, kuwakaribisha katika urika. Kuna mashemasi ambao mlikuwa nao hawa muda mfupi kwenye chai, mkapungia tu mkono huko huko. Tumie Biblia yetu namna mtakavyokuwa mnamhudumia pale altareni kuwafunulia vitabu. Na wengine tuendelee na nyimbo zinazofaa kwa tendo hili la kutakiana amani, na baada ya hapo tutakiri imani